Ni kukaribisha tena katika YouTube channel yangu. Ni Emmanuel Mpaliye na kitaaluma Nutrition Specialist. Naendelea kuangazia juu ya ulaji wa mgonjwa wa kisukari. Leo naangazia nafaka salama kwa ajili ya ulaji wa mgonjwa wa kisukari. Kwa maana ya kwamba kati ya vitu kama mahindi, mtama, ulezi, ngano, mchele na nafaka nyingine, ni nafaka zipi ambazo zinafaa kuliwa na mgonjwa wa kisukari, aidha katika mfumo wake ambao hujakobolewa ama katika mfumo ambao ni ugali ama whatever. Hivyo kwa wewe ambaye ni mgonjwa wa kisukari ambaye hufahamu kwamba ni nafaka zipi uweze kuziweka kwenye swala la ulaji wako, twende sambamba. Ni kwa kufahamisha nafaka bora na salama kwa wewe ambaye ni mgonjwa wa kisukari. Bila kupoteza muda, twende na mada yetu kama ifuatavyo. Wakati vyakula ni vingi, lakini nimekuwa nikishauri kwamba vyakula vingi vitokanavyo na mmea ndio bora zaidi kwa mgonjwa wa kisukari. Ni bahati mbaya kwamba vyakula vya mmea vinakuja na kitu ambacho tunaita kwamba ni starch ama uwanga. Makundi ya vyakula hususan jamii ya mizizi yamesheheni starch, jamii ya nafaka imesheheni masuala ya starch, jamii ya kunde imesheheni masuala ya starch, ambao mwisho wa siku inatuletea masuala ya glucose mwilini, ambao wengi huwa wanasema kwamba vyakula vya wanga hivi vya starch hivi huwa vinapandisha sukari, kitu ambacho huwa sio kweli. Nafaka kiufupi, ambayo ndio mada husika, ni kwamba ziko tofauti. Tuna nafaka kadhaa ambazo katika mazingira yetu ya kawaida kwa upande wa Tanzania zinapatikana kiurahisi, hasa hasa kwa mfano masuala ya mahindi, ukija mtama, ulezi, ngano, kuna mchele ambao kuna mchele mweupe, kuna mchele pia wa brown. Sasa katika nafaka hizi walio wengi ni vyakula ambavyo tumekuwa tukivitumia kwa muda mrefu sana. Lakini sasa je, kwa mtu ambaye ameshapata ugonjwa wa kisukari, ni nafaka zipi aweze kuzipendelea kama sehemu yake ya ulaji ambazo tunajua kabisa hizi zina manufaa makubwa sana katika kuboresha utendaji bora wa vichocheo ambavyo ni insulin na kuhakikisha kwamba sukari ya mgonjwa wa kisukari inakaa vizuri, kwa maana kwamba nafaka zipi ambazo hazipandishi sukari kwa haraka sana. Kiufupi, katika nafaka zote tulizo nazo, namba moja nafaka ambayo nitakayoliwa na mgonjwa wa kisukari ikiwezekana mara kwa mara ni mchele wa brown. Mchele wa brown uko tofauti na mchele mweupe. Mchele mweupe ule umeshakobolewa. Kwa hiyo hata katika mfumo wa virutubisho viko tofauti, kwa maana kwamba mchele wa brown una virutubisho vingi kuliko mchele mweupe. Lakini pia katika kupandisha sukari ya damu, mchele wa brown una unafuu mkubwa sana kuliko mchele mweupe, kwa maana kwamba mchele wa brown mara nyingi haupelekei sukari ya damu kupanda, hata ikipanda ni kidogo sana, mara nyingi huwa haipandi kabisa kwa hiyo mchele wa brown. Lakini una makapimlo mengi pia ambayo yanakuja kusaidia kuboresha utendaji bora wa vichocheo vya insulin ambavyo vinafanya kazi ya kushusha sukari. Kwa hiyo unakuwa unazalisha vya kawaida na vinashusha sukari yako vizuri. Kwa hiyo mchele wa brown ni nafaka namba moja ambayo naishauri kwa mgonjwa yoyote mwenye shida ya ugonjwa wa kisukari aweze kuiweka sehemu ya ulaji. Namba mbili, si kama umeshawahi kuwaza, lakini ni mtama. Mtama ni mzuri, ni mzuri, ni mzuri. Kwa hiyo baada ya mchele wa brown, kinachofuata kwa uzuri au kwa ubora kwa mgonjwa wa kisukari ni mtama. Kuna aina za mtama, si mwekundu, si kuna mweupe na nini, lakini angalia unaopenda. Mtama yote iko vizuri kwa mgonjwa mwenye shida ya ugonjwa wa kisukari, kwa maana kwamba haipandishi sukari sana, kwa maana kwa inapandisha kidogo, lakini mara nyingi huwa haipandishi. Kwa hiyo kiasi kwamba ina offer, inampatia faida nyingi mgonjwa wa kisukari. Kwa hiyo mtama ni nafaka ya pili ambayo mgonjwa wetu wa kisukari anayesikia inatakia aweke sehemu ya ulaji. Sasa baada ya hizi nafaka mbili, naweza kusema kwamba kuna wengine wanatumia uwele. Uwele pia bado uko vizuri, kwa maana kwamba unaweza pia ukautumia kama sehemu ya ulaji. Kuna ambao wanakula uwele, kwa hiyo unaweza ukatumia. Lakini kati ya hizi nafaka kuna nafaka nyingine ambazo zinafuata sasa hapa, kwa sababu nazitaja kulingana na ubora wake. Nafaka inayofuata hapa ni mahindi. Mahindi nayo pia yako vizuri, kwa hiyo kwa maana kwamba unaweza kutumia. Ila sasa ukiangalia kwa mfano ukichukulia ukilinganisha kati ya mahindi na mtama, mtama utashinda mahindi, kwa maana ya kwamba katika ile kasi ya kupandisha sukari ya damu, mtama haupandishi sukari ya damu kabisa sana kulinganisha na mahindi. Lakini sasa Kwa kuwa wengi tunapenda kula ugali wa mahindi, huwa nashauri kwamba kama ni mahindi manake atumike ambayo hajakobolewa, na of course huwa angalau najitahidi, lakini ni kwamba mahindi huwezi kulinganisha na mchele wa brown, huwezi kulinganisha na mtama, huwezi kulinganisha na mchele. Lakini kifupi, kama fahamu kabisa kwamba habari za mahindi ni nafaka ya nne ambayo nafahamu kwamba unaweza ukaitumia. Mwisho naweza nikamalizia na masuala ya ngano ambayo haijakobolewa. Unaweza pia ikaweka sehemu ya ulaji. Kwa katika swala la ubora, ngano inakaa ya mwisho. Katika nafaka hizi tano ambazo naamini katika mazingira yetu Tanzania zinapatikana kiurahisi, fahamu kwamba ubora wake uko hivyo. Inaanza mchele wa brown, inafuata mtama, inafuata masuala ya uwele, kuna kuja masuala ya mahindi, kuna kuja masuala ya ngano ambayo haijakobolewa. Sasa kwenye nafaka hizi zitumikeje ili zisiweze kuathiri afya ya mgonjwa wa kisukari, ili ziendelee kutoa tu faida kwa mgonjwa wa kisukari? Kwanza, nafaka hizi hazitaki kukobolewa. Kwa mfano, kwa swala la mahindi, mtu huyu hataki kula ugali wa sembe. Kwa hiyo kukoboa mahindi ni tatizo. Aliyekula sembe, aliyekula ugali wa dona ni watu wawili tofauti, kwa maana kwamba aliyekula sembe sukari itapanda maradufu kuliko aliyekula ugali wa mahindi ya mahindi ambayo hajakobolewa, kwa maana kwamba aliyekula dona. Lakini wakati huo pia tukimchukua aliyekula ugali wa dona na aliyekula mahindi ya kuchemsha ama kuchoma, aliyekula mahindi ana sukari yake itapanda kidogo, lakini aliyekula ugali sukari yake itapanda kidogo sana kulinganisha na aliyekula mahindi. Hii inatuleta kwenye pointi ya pili. Mbali na kukoboa, nafaka hizi hazitakiwi kuwa sehemu ya kutengeneza uji wa mgonjwa wa kisukari. Kwa sababu gani? Unapozidi kurahisisha nafaka hizi kwa nje, kwa maana kwamba unatengeneza kitu kama kinaitwa uji ambao inakuwa ni mlaini, kwa maana kwamba unarahisisha ufyonzwaji kiasi kwamba inapelekea ile sukari ya damu ama sukari ipo kwenye yale mahindi ambayo yamelojeka yale kufyonza kwa haraka sana, tofauti na ile tafuna hindi kama hindi ambao unaiachia kazi mmeng'enyo kuweza kumeng'enya yenyewe kama yenyewe. Kwa hiyo katika tafasiri hiyo, uji kwa mgonjwa wa kisukari haijalishi kama simu tengeneza ni uji wa lishe, watu wengine wanakuja na maneno, watu mnaweka neno lishe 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 ku verify na kuhakikishia kitu ambacho kinaitwa uji wa nafaka yoyote. Wewe mgonjwa wa kisukari haikufai. Tumia katika mfumo wa ugali, tumia kama nafaka ilivyo kabisa. Kwenye wengine wanachemsha tu, kama ni mtama wanakula kama ulivyo pasipo kutengeneza ugali, ni vizuri zaidi. Ile inapendeza zaidi. Kwa hiyo tofauti na hii ya kutengeneza uji. Huo uji ambao unakuwa umefanya mchanganyiko wako, hapana. Hata kama unasema ni uji wa lishe, uji kwa mgonjwa wa kisukari hapana, utaweza kupandisha sukari. Ndio maana hata masuala ya tunda tunasema mtu ale tunda na sio juisi ya tunda, kwa maana kwamba unapokuwa umeshafanya mmeng'enyo wa nje ama umekirahisisha kitu ni kwa nje, kikiingia tumboni unarahisisha pia ufyonzaji wake, hatimaye inaathiri kupanda kwa sukari. Katika tafasiri hiyo, nafaka nilizozitaja hizi kama hazijakobolewa, kwa nini zinasaidia kwa mgonjwa wa kisukari? Moja, fahamu kwamba nafaka zote ambazo hazijakobolewa zimesheheni makapimlo ama nyuzi lishe, kwa lugha nyingine tunaita kwamba ni fiber, ambazo makapimlo haya kwanza yanaboresha utendaji bora wa insulin, lakini pia yanaboresha HbA1c ambacho ni kipimo tunaangalia wastani wa sukari ya mgonjwa wa kisukari kwa takriban miezi mitatu iliyopita. Tatu ni kwamba zinafanya kuboresha hali ya sukari kwenye damu kwa mgonjwa wa kisukari. Nne ni kwamba vyakula hivi vinamfanya mgonjwa wa kisukari anakuwa na nguvu, kwa maana kwamba nishati, hawezi kuhisi ile hali ya udhaifu kwamba ni hana nguvu. Kwa hiyo hii ni faida nyingine. Mwisho ni kwamba vyakula hivi ni sehemu ya kuboresha afya ya mgonjwa wa kisukari kwa ujumla. Na ni vyakula ambavyo nakwambia wewe mgonjwa wa kisukari wengi wanakwepa kwamba sasa mimi sili kwa sababu ina wanga, ina wanga. Unahitaji wanga iliyo bora kuweza kujinasua ugonjwa wa kisukari, sio mafuta, kwa sababu mafuta ndio mengi yamekaa kwenye mzizi wa ugonjwa wa kisukari. Leo nilihitaji kufahamisha habari za nafaka hizi ambazo wengi tunaweza kuzimudu kuzipata na kuziweka sehemu ya ulaji wetu. Kwa hiyo fahamu hayo aina nafaka na namna ya kuzitumia na kipi ambacho utakuzifanya hizo nafaka, kwa maana kukoboa na kutengenezea uji. Yalikuwa hayo, ulikuwa nami Emmanuel Mpaliye, kitaalamu nutrition specialist. Nikutakia wakati mwema, kwa heri.